Jua, chini ya jua, chini ya jua. Oh, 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 oh. Kiacha shiringi, kuna mapenzi yanawatesa wengi chini ya jua. Unaweza fanya hata kila kitu ili akupende, ila kukupa nafasi tu haiwezekani. Mpaka unasia na moyo chuma ama.
Adela. Adela. Unalia nini?
Joel, nalia kwa sababu unakataa kunipenda, lakini hujali hisia zangu. Nafanya mangapi kwa ajili yako, lakini hujali, huoni.
Adela, sio kama nimeshindwa kutambua hisia zako. Ila nina mzigo mkubwa sana maishani mwangu.
Joel, nakupenda sana, siwezi kuvumilia, siwezi. Nafanya mangapi kwa ajili yako? Ni mzigo gani huo Joel, hadi ushindwe kutambua hisia zangu?
Yule ni yule binti ninayemtafuta. Bado nina matumaini nitampata Adela. Mimi naomba nikuahidi kitu. Kama nitalimaliza hili, kama nitampata nitakuoa. Lakini pia hata kama nisipompata nitakuoa vile vile. Sawa Adela?
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba niache, nitakuwa sawa.
Rafiki yangu, kwa nini umeamua kutoka kwenu kwenda kukaa ukweni kwako?
Yaani Adela, unavyouliza hilo swali, utafikiri hujui nini kinaendelea. Yaani wewe hujui kama mimi kwa nini nimekuja kukaa hapa? Yetu ni kwa sababu ya Asali. Na nilishakuahidi Adela kwamba nitapambania penzi langu mwanzo mwisho. Yaani mpaka nione mwisho wake wapi.
Sasa jamani, utapambaniaje penzi wakati wewe mwenyewe unayempambania hakupendi, ana ndoa yake na maisha yake na mwanamke wake? Kweli shogangu.
Alafu
Mama yupo kule?
hayupo. Asali. Sasa mbona unaondoka?
Naondoka, si nimekuuliza tu mama yupo basi umeniambia yupo naondoka.
Sasa jamani, mimi nimetoka pale nimefika hapa, ujiulize kama kwa nini nimekufuata.
Shemeji, naomba basi umsikize mwenzio hata kwa mara moja tu, nakuomba.
Asali, nimetoka nyumbani kwangu kuja kukaa kwa mama yako. Haimaanishi mimi ni ndugu yako.
Huna undugu na mimi, ila nimekuja kwa sababu yako. Nakupenda na nimekaa hapa mpaka leo, natumaini kwamba utabadilisha maamuzi. At least kidogo hata unisikilize nini nataka. Lakini wewe upo tu.
Umekuja kukaa kwa sababu yangu mimi? Ungekuja kukaa kwa sababu yangu mimi, si ungekaa kwangu? Mbona umekaa kwa mama? Umekuja kukaa kwa sababu ya mama, si yangu mimi. Nadhani utakuwa umeelewa.
Una shida gani wewe?
Na unajua kabisa mimi ni mume wa mtu. Kwa hiyo take care na penzi langu. Na nadhani utakuwa umelielewa.
Wewe asali wewe.
Achana na mimi.
Mapete, nilichokuitia hapa leo na jambo hili moja. Nimekaa, nimefikiria, nimetafakari, hatimaye nimepata majibu. Cha kufanya sasa, mi naona kabisa kati uhusiano wa wewe na mimi mpaka sasa ufike mwisho, kwa sababu kama ni fedhea, nimefezeka sana, nimeaibishwa sana. Sasa nimeamua kabisa niwe na mtu mzima mwenzangu, nifunge naye ndoa, huyo ndo wa kuzeeka naye. Sijui umenielewa?
Kwa nini imekuwa hivyo afu ghafla?
Sio jambo la ghafla, mimi mwenyewe nimekuambia, nimekaa, nimefikiria, nimetafakari. Wewe saizi tafuta kijana mwenzio, umuoe, uwe na uzawa. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, kuishi na wewe ni kama matusi. Hata mwanangu mwenyewe kalalamika muda mrefu sana, bado jamii inayotuzunguka eh? Wewe unafikiri inaniwazia nini mimi au inanifikiriaje? Mimi nimeamua Mapete, tafuta binti umuoe na uanzishe familia
Umelifikiria hilo kutoka akilini na moyoni mwako, si ndio hivyo?
kabisa.
Safi sana, inapendeza. Lakini pia nikupongeze sana wewe kama mama kujitambua na kufikia katika hatua hiyo ulioniambia. Ingawa inanishangaza kidogo kufanya maamuzi hayo, watu wachache wanakumbuka kufanya hivyo. Lakini leo umenifungua kitu kimoja. Kumbe na mimi napaswa kuoa, kuitwa baba, kuwa na watoto. Siku zote nilikuwa sitambui hilo. Lakini pia nilikuwa nikifanya vitu mbalimbali kwako, na kama niliweza kwako, manake hata watu wengine zaidi yako. Lakini sasa kwa kuwa umeamua hivyo, wewe mtu mzima kabisa na umeamua hivyo, urudi katika usawa, mtafute mtu mwenzako, mzee mwenzako, muendeleze maisha yenu. Na mimi kama mtoto nitakuwa nimejifunza jambo.
Basi mi niseme labda nashukuru kwa kunielewa, kwa sababu kweli mazoea hujenga tabia, tulishazoeana. Lakini kama umenielewa, yani elewa kwa kumaanisha, isije ikawa tena kesho na kesho kutwa mara unaongea hili, mara unanipigia simu kuhusu swala hilo hilo. Yani leo tufunge huu ukurasa. Nilichokwambia ni cha maana. Wewe saizi inatakiwa uwe na familia, ujue kujitafutia mwenyewe na wala sio kutegemea mtu kama ulivyokuwa unanitegemea mimi. Utachelewa sana kwenye haya maisha kama unakaa unamtegemea mama mtu mzima ambaye kama mimi. Huwezi kupata uzawa, huwezi kufanya chochote. Yani mimi nakulea wewe kama mwanangu. Sasa jifunze kupambana ili umudu familia yako, na kusiwe na chuki wala nini. Kama utakwama moja mbili tatu, nitakusaidia, lakini sio tena mahusiano ya kimapenzi kati ya mimi na wewe. Sio, umenielewa Mapete?
Nimekuelewa. Nafikiri umejieleza vya kutosha, lakini haina budi mimi ya kuendelea kung'ang'ania sehemu hiyo. Wacha tu na mimi sasa saizi nijirekebishe, nifanye mambo yangu.
Mengine. Nitatafuta mtu na nitamuoa. Ila ombi langu ni kwamba kwa sababu kutoka ghafla ghafla hivi sehemu ulioegemea ni shida. Kimahusiano nitakaa mbali na wewe, lakini kwa misaada midogo midogo kama nitakuwa nimekwama, kama mama nitaomba unisaidie mawazo, ikiwemo kwamba mimi kweli nilikuwa natumia sana mawazo yako. Vile ulivyokuwa ukiniendelesha kwa upande wa kimapenzi, basi jaribu kuniendesha kwa upande kama mtoto pia, ili niendelee kusolve maisha yangu.
Basi kwenye hilo hata usijali. Japo nimekupa elimu moja, jifunze kupambana wewe kama wewe. Isiwe kesho na kesho kutwa si nyumbani kwako imeishiwa chumvi. Mama naomba nisaidie. Kitunguu naomba nisaidie. Pambana, ila unavyoona kabisa hapa kweli nimekwama. Mimi nitakusaidia na isiwe mara kwa mara.
Basi sawa.
Adela?
Oh, oh, ah, oh. Mm-hmm. Kiacha shiringi, kuna mapenzi yanawatesa wengi chini ya jua. Unaweza fanya hata kila kitu ili akupende, ila kukupa nafasi tu haiwezekani. Mpaka unaisia na moyo chuma, ama ni nani yeye ataoni haya ninayoyafanya mimi? Oh, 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 ah, ah. Oh, no, no, no. No, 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 no. Oh.
Mama, nakiri kwako mimi nimekosa. Tena nakiri sana kwako mimi ni mkosefu. Yote niliyofanya, kumbuka mwanao ni ujana na utoto. Najutia nilichokifanya kwako. Uji wangu mkubwa kwako mama. Naomba radhi unisamee mwanao. Nimekukosea sana mwanao. Mama nisamee mwanao. Mimi ndo mwanao. Mimi siwezi kubadilisha wewe nisikuite mama. Na hata litokee vipi wewe huwezi kubadilisha mimi usiniite mwanao. Hayo ni mitihani tu ya dunia waga inatokeaga. Kwa hiyo naomba unisamee mwanao mama.
Kwa hiyo leo ndo umetambua mimi mama leo. Wewe ulikataa kabisa. Eh? Na mara ya mwisho wewe na mimi tulioachana kwenye umama mtu na mtoto mtu. Tukaidiana kabisa, wewe mimi sio mamako na mimi wewe sio mtoto wangu, na ukakubali hilo. Hatimaye tukaondoka, na bado ukasema unajitafuta upate hela uje utuoe mimi na mdogo wako. Mimi nilijua na wewe unaishi kwenye ulimwengu wako, lakini si kwenye ulimwengu huu tulioletwa na Mwenyezi Mungu. Hivi kweli unaweza kuongea maneno haya leo?
Mama, ni kweli niliongea mengi, lakini tu nilikuwa napitia kwenye changamoto na ndio maana nilishindwa Kujua nichukue na maamuzi gani. Lakini leo najiona mambo yangu hayaendi pasipokuwa na wewe mzazi wangu. Wewe ndo mzazi wangu. Naona kabisa nakosa hata vibarua vya kukata mpunga. Najua mamangu hauko radhi, haujaridhia mimi mambo ninayofanya au yananitokea. Najua ulikuwa unanipambania kama mwanao, na mimi ulimi wangu tu umeteleza mama, naomba unisamehe mwanao. Ulimi tu uliteleza mamangu, naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako. Wewe ndo mzazi wangu, sina mzazi mwingine zaidi ya wewe.
Kwanza usinichoshe. Unanisikiliza? Usinichoshe. Nilisha kukanya mara nyingi, yani unanifanya mpaka nishindwe cha kuongea. Nilikukanya mara ngapi wewe? Lakini mwisho wa siku ujeuri wako na kiburi chako ulinikana mimi tena kwa kunitusi. We mama yako unaweza kumtolea mahali umuoe. Leo mama nakosa vibarua, mama si wewe. Usinichoshe nakwambia. Sipendi kuongea vitu vingi. Marehemu babako angekuwepo hapa mpaka leo sijui nini kingetokea siku ile kwa maneno yale. Kwanza unanipotezea muda tu. Mungu kishanijalie nimekuleta duniani, biashara imeishia hapo.
Adela. Adela. Adela, vipi Adela? Mbona una shida gani Adela? Adela, sema basi.
Najua hujawahi kunipenda hata mara moja.
Ongeza sauti nikusikie, sikusikie vizuri Adela. Adela. Adela, niambie shida nini?
Basi hata kwa leo tu, angalau hata mara moja onyeshe upendo kwangu.
Nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini mimi?
Adela. Adela. Adela.
E Mungu niambie, nifanye nini?
Adela.
Hii vita yangu nayopigana mimi, hivi ni lini nitashinda?
Adela. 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 Adela, nakupenda Adela, nakupenda mimi. Adela, nakupenda. Adela, nakupenda. Nakupenda mimi Adela. Adela, nakupenda mimi, mbona nakupenda tu Adela, mimi nakupenda tu jamani. Adela, nakupenda Adela. Adela, sivyo. Adela. Adela, nini sasa jamani? Adela, nakupenda mbona Adela, mimi nakupenda.
Safi. Safi sana.
Nimekuja hapa kuna habari nimekuletea.
Habari gani?
Ile kazi ulionipa.
Safi. Safi sana. Umeshamnyonga Adela? Vipi? Hajajalishia kidogo?
Amejarishia na alikuwa ananuka sana mkuu.
Safi. Basi nashukuru. Nitakupa zawadi leo. Sawa?
Ndio mkuu.
Wakati mwingine mtu akijinyia uwalishi wake niletee. Sawa?
Sawa.
Nachanganya na uji wangu.
Sawa.
Basi mimi nilale. Nina usingizi kidogo. Unajua sina mke. Wakati mwingine ugwadu. Ngoja nipumzike.
Sawa.
Unaweza kwenda.
Chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua. Oh, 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 oh. Kiacha shiringi, kuna mapenzi yanawatesa wengi chini ya jua.
Zela mwanangu, mbona umekaa umeshika tama hivi? Eh?
Mama, wewe unajua mimi nampenda sana. Lakini amekuja hapa nyumbani na kuzungumza naye amekataa.
Kwa unavyofikiria wewe ukilia ndio inasaidia. Hapo unajiumiza tu mwanangu. Asali mimi nimeumba naye wewe, lakini bado hanielewi. Cha msingi hapo wewe na mimi tukae tutafakari ili tupate mbinu tunafanyaje kuhusu yeye. Lakini sio unalia tu hivi utajisababishia matatizo mengine. Kama hivyo umekaa mwenyewe hapa msongo wa mawazo. Eh?
Mama, mimi nahisi kabisa naelekea kukata tamaa kwa sababu mtu mwenye hatanielewi. Yaani napambana sana juu yake hapo hanielewi.
Pole mwanangu, kweli inaumiza sana. Ila tufanye tu, tutafute mbinu. Twende, nyanyuka twende. Haya yote yataisha mwanangu. Sio vizuri unakaa peke yako hivyo unalia.
Unaweza fanya hata kila kitu ili akupende, ila kukupa nafasi tu haiwezekani. Mpaka unaisia na moyo chuma, ama ni nani yeye ataoni haya ninayoyafanya mimi? Whoa, ooh, oh, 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 ah, ah. Oh, no, no, no. No, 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 no.
Ndugu yangu.
Oh.
Inakuwaje mzee? Bado bana sijafanikisha jambo liloleta. Au huyo mwache aendelee kukaa tu. Si miezi kama miezi mingapi, hata miezi mitatu mbele. Ndugu yangu hata bure sawa tu. Usijali wala nini. Bado bana, bado da, nina harakati kila siku, lakini ndugu yangu bado sijafanikiwa. Lakini si unajua jambo lenyewe lilivyo muhimu. Ndio maana nashindwa kurudi mapema. Kuda beki.